Kizimkazi Zanzibar. Wakati anawaapisha akasema, akamteua mkwe wake, hakutuambia lakini sisi tunajua. Kuna waziri anaitwa Mchengerwa. Maaskofu 37 wakadiriki kupuuza maneno ya maaskofu.
E bwana, kimenuka tena huku, kimenuka tena, kimenuka tena. Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, e bwana, akinukisha, avujisha siri nyingi, siri nyingi kweli kweli. Anazungumza vitu vingi ambavyo ulikuwa huvifahamu, lakini zaidi pia amegusia swala la bandari, lakini kikubwa zaidi vile vile amezungumzia suala la uteuzi wa baraza la mawaziri, uteuzi mdogo uliofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan, mheshimiwa huyo, na kuwaapisha mawaziri hao siku za hivi karibuni huko Zanzibar. Utasikia mengi hapa kutoka kwa Freeman Aikaeli Mbowe ambaye amekinukisha mbele ya umati wa watu wengi kama siafu huko mjini Bunda. E bwana, hii ni Vuta Nikuvute.
Kwa hiyo kwa makusudi kabisa tuliamua twende vijijini kadiri tuwezavyo, kwa sababu huko vijijini ndiko ambako CCM inajificha, inafikiri hatutambui. Tumekwenda vijijini sana, tumeona mambo ya ajabu, tumeona namna Watanzania wenzetu wanaoishi vijijini wana maisha magumu. Tunatambua na tunaheshimu. Hata wananchi mnaoishi mjini mna shida, lakini wa vijijini wamepigika sana. Ndugu zangu wa Bunda, 70% ya vijiji vyote tulivyozunguka hawana maji safi na salama ya kunywa. Kwamba ziwa Victoria lenye maji baridi, hifadhi kubwa ya maji baridi kuliko hifadhi nyingine yoyote kwenye bara la Afrika, iko hapa. Watu wanakufa kiu miaka 60 baada ya uhuru. Yako mengi ameyaeleza Mheshimiwa Lissu, sihitaji kuyarudia kwa sababu muda vile vile sio rafiki. Lakini sisi kama chama tumeamua, kama chama kikuu cha siasa na upinzani nchini mwetu, tumeamua tutakwenda kwenye vijiji tukawaamsha wananchi kwa mamilioni walio vijijini kwamba kuendelea kufanya kazi ama kuipa ushirikiano CCM kwa njia yoyote ni ubatili kwa taifa. CCM, ndugu zangu, ilikuwa CCM ya mwisho iliyotetea wananchi, iliyotetea wakulima, iliyotetea wafugaji, wachimbaji wadogo wadogo. Ni CCM ya Mwalimu. CCM zote zilizofuata baada ya Nyerere, na waambie kwa uhakika, ni chama cha biashara, chama cha upigaji dili. Watu wanaingia CCM sio kwa sababu ya kuwaongoza na kuwasaidia wananchi. Watu wanaingia CCM kwa sababu ya upigaji didili. Lazima Watanzania tuchukue hatua. Mmesikia taarifa ya bandari. Muda uliotutosha kueleza kwa kina mkataba wa bandari unasemaje, lakini itoshe kwamba serikali inaweza ikadharau kauli za watu kwa mamilioni. Mzee Warioba ametoka Bunda, miongoni mwa wanasiasa wa CCM ambao walisimama na wanaheshimika nchini ni Mzee Joseph Sinde Warioba. Warioba akawaambia CCM, ninyi chama changu, lakini kwenye hili la bandari hapana. Wakasema mzee amezeeka huyu. Mama Anna Tibaijuka, profesa kada wao, akasema Mkataba huu unauza kizazi chetu, unauza urithi wa watoto wetu. Wakamwambia mama ana wivu wa kike kwa mwanamke mwenzie. Chama cha wanasheria Tanganyika Law Society kina wanasheria zaidi ya 7,000 na Mheshimiwa Lissu ameshawahi kuwa rais wake. Kikaishauri serikali na CCM, kikachambua mkataba kifungu kwa kifungu, kikawaambia CCM hili hapana. Makundi mbalimbali yameishauri CCM, sikio la kufa halisikii dawa. Mwisho wa siku wamejitokeza maaskofu wa kanisa Katoliki Tanzania, maaskofu 37, maaskofu hao watu walionyoka hivi, wakawaambia CCM kwenye mkataba huu hauna maslahi kwa nchi. Ungetegemea serikali inayowasikiliza wananchi ingechukua hatua. Angalia watu hawa walivyodhamiria, wakadiriki kupuuza maneno ya maaskofu. Wanachosahau, askofu ni viongozi wa kiimani wa mamilioni ya Watanzania. Wanapozungumza sio maaskofu 37, ni Wakatoliki kwa mamilioni. Uongo kweli? Wacha dini nyingine na imani nyingine, madhehebu mengine. Hata Waislamu wenye akili timamu wengi. Mzee Issa Shivji, Profesa Issa Shivji ni Muislamu. Huyu amekuwa mwalimu wa sheria chuo kikuu kwa miaka 47. Issa Shivji. Shivji amepangua mkataba, akawaambia huu mkataba ulivyo kwa 100% unawasaidia Waarabu na unawapa haki Waarabu, lakini unawapa wajibu wa Tanzania. Chama chetu Chadema kilikuwa chombo cha kwanza, taasisi ya kwanza kuweka jambo hili hadharani. Na wakati wote tukilichambua tunakumbuka kauli ya baba wa taifa aliwaambia CCM, ninyi CCM mna tabia ya kudharau maoni ya Watanzania. Mkiendelea kupuuza na kudharau maoni na matakwa ya wananchi, kuna siku mtapigwa na kitu kizito, hamtatoka. Hicho kitu kizito cha Mwalimu ndio hiki. Ndio nini? Ndio hiki. Ndugu zangu, CCM walishindwa uchaguzi kuanzia mwaka 2015. Hawana ujanja wa kushinda tena uchaguzi, na wanajua. Tulie mama. Hawa watu wanajua namna pekee ya kubaki madarakani ni kwa kuiba kura. Na kila mkutano nimesema na hapa nasema, wameiba kura kwa sababu ya msaada mkubwa wa jeshi la polisi. Na nimewaonya polisi wetu kwa sababu tunawapenda, wasirudie tena dhambi ya kuwasaidia CCM kuiba kura ili kubaki madarakani. Tunataka viongozi wetu wapatikane kwenye uchaguzi ambao ni maamuzi ya wananchi. Sasa ndugu zangu, hata tukikesha tukijadili matatizo ya CCM hatutayamaliza. Hawa watu kwa kifupi wameshalewa madaraka, wamejisahau, wamenajisi taifa letu, wanaendelea kuliuza na kuligawa taifa letu, wanagawa rasilimali za nchi hii. Naomba niwaulize watu wa Bunda, nimalizie hoja Mheshimiwa Lissu, tupige kura hapa. Lazima tupige kura tuone ni watu wangapi mnasema tuachie bandari za nchi yetu, sawa sawa?
Waandishi wa habari, nawapa faida, pandeni wote juu, pigeni picha hii, mpelekeni Samia. Na ninapenda peoples, ndugu zangu, hasa wale wabili, hii ni hoja muhimu. Tunazungumza na mamilioni ya Watanzania ambao wamechoka utawala wa CCM. CCM kwa kutumia mifumo yake ya kiutawala inavikataza vyombo vya habari visikave, visionyeshe taarifa za mikutano yetu. Ngoja, TBC hawaonyeshi, ITV hawaonyeshi, Azam hawaonyeshi, Cloud hawaonyeshi, Wasafi, tulia bwana, Wasafi hawaonyeshi, Channel 10 hawaonyeshi, Mwananchi hawaandiki, Mtanzania hawaandiki, magazeti yote, Citizen, Daily News, Habari Leo, eti wanafikiria wakikataa wao kuandika, hawajui siku hizi kuna social media, mitandao ya kijamii. Au mnasemaje jamani? Kwani ninyi hamuoni? Si mnaona? Tunawaambia serikali, kama mnakandamiza vyombo vya habari, siku hizi ziko njia nyingi za kupata habari. Sasa hapa leo Bunda tunapiga kura kama Watanzania wanakubali uhuni wa kugawa bandari zetu ama wanakataa. Tupige kura na kila mmoja uwanja huu hakikisha jirani yako amepiga kura. Tulia. Watu pekee ambao nawaomba wasipige kura ni askari. Hawa wapige kura rohoni kwao. Sasa naanza kura ya kwanza. Wale wote wanaokubaliana na serikali ya Mama Samia ya Chama cha Mapinduzi na bunge la wabunge wa CCM kwamba tugawe bandari zote za Tanganyika zikiwemo bandari za Ziwa Victoria kama Mwanza, Musoma, Kibara hapo, Nansio, Bukoba, Kemondo Bay, bandari zote za Victoria, mnaokubaliana na CCM na wabunge wake kwamba tuzigawe kwa mkataba wa milele kwa Waarabu, nyosheni kidole juu. Wapiga picha, pigeni hizo picha. Wapiga picha, pigeni picha zote. Maana nataka tupeleke ushahidi wa Tanzania wenye nchi yao wanataka nini. Piga picha. Hamna hata mchawi. Hakuna hata mchawi, si ndio? Kura ya pili. Kura ya pili. Wale wote kwenye uwanja huu ambao wanakubaliana na Baraza la Maaskofu Kanisa Katoliki Tanzania, wanakubaliana na Mzee Sinde Warioba, wanakubaliana na Mama Mary Tibaijuka, wanakubaliana na chama cha mawakili na wanasheria zaidi ya 7,000 wa Tanganyika Law Society nchini Tanzania, Tanganyika, ambao wote hao wanaunga hoja ya Chadema mkono kwamba bandari zetu ni urithi wa nchi yetu. Pili, kwamba ule mkataba wa Kiarabu kama ulivyo haurekebishiki. Tatu, kwamba Watanzania milioni 64 wanaweza wakaendesha bandari zetu, tukawakabidhi Watanzania na tukalinda urithi wa Tanzania wetu. Kama mko mnaokubaliana na kundi hili wote, tunyoshe mikono.
Piga picha wote, pigeni picha hii. Bado bado, nyosha mikono juu. Wewe umenyosha mkono juu. Haya, asanteni. Sasa hawa wacha wabane na vyombo vyao vya habari. Tunajadili kama chama ni nini kifanyike. Ndugu zangu, lazima Watanzania tujijaze ujasiri wa kulinda rasilimali za nchi. Mwaka ujao tuna uchaguzi. Mama juzi ameunda baraza la mawaziri, amelichanganya changanya kidogo. Simesikia? Tulia basi. Jana akawaapisha Kizimkazi Zanzibar. Wakati anawaapisha akasema, akamteua mkwe wake, hakutuambia lakini sisi tunajua. Kuna waziri anaitwa Mchengerwa. Jina la kwanza sijui ni nani. Mohamed Mchengerwa, mbunge wa Rufiji Rufiji huko. Huyu Mchengerwa mimi sina ugomvi naye, lakini napenda kumtambulisha mumuelewe tu zaidi. Huyu amemwoa mtoto wa kuzaliwa wa Mama Samia. Mkwe. Na hiyo sio issue. Hiyo vile vile sio nini? Sio issue. Kwa sababu mkwe wa rais kama ana sifa hatuna shida. Penye issue ni hapa. Wakati mama anamwapisha akatoa na kauli. Akasema, ndugu zangu viongozi, na huyu namfahamu sana. Asemi ni mkwe, namfahamu sana. Na mwaka kesho kuna kivumbi. Mnajua kivumbi cha mwaka kesho nye? Ni nini? Uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo huyu namwamishia wizara ya TAMISEMI inayo, yani ambayo inasimamia uchaguzi, kwa sababu najua kutakuwa kuna kivumbi kweli kweli, na huyu namfahamu ana kifua, kwa sababu ana kifua atamudu kukitetea chama chetu. Ni hivi tunamwambia Mama Samia, mkwe wake hawezi kuzuia ndoto ya Watanzania. Wacha mkwe alete mashemeji, alete mawifi, alete wajomba na mashangazi, hawawezi kuisaidia CCM kuepuka kipigo cha wananchi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hilo la kwanza. La pili, TAMISEMI, wizara ya TAMISEMI ambayo inasimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi wapinzani na watu wote ambao tunapenda mageuzi ya kweli na uchaguzi wa haki na huru, tunasema TAMISEMI haina sifa ya kusimamia chaguzi. Tunataka chaguzi zote zijazo za vijiji, mitaa, vitongoji, madiwani wa bunge la rais visimamiwe sio na Mchengerwa mkwe wa Mama Samia, lakini visimamiwe na tume huru ya uchaguzi ili tupate viongozi waliotokana na ridhaa ya wananchi. Sawa sawa. Tukimaliza mkoa wa Mara, tunakwenda Dar es Salaam, tunaita kamati kuu ya chama, tunakwenda kupanga. Mheshimiwa Lissu, nafikiri unatambua na viongozi wenzangu mnatambua, tunakwenda Dar es Salaam kupanga hii nchi kwa uchaguzi. Tunamwambia Mama Samia, hatukubali na hatutakubali chaguzi za wananchi zikasimamiwa na familia. Tunataka chaguzi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi, tuweze kulinda rasilimali za nchi kama wananchi.
Kwenye chaguzi huru na haki wakaichagua CCM, hatuna ugomvi. Lakini wanapoamua kuchagua chama kingine wasiingiliwe. Na nimeshawaambia askari, ondokeni kwenye dhambi ya kuisaidia CCM kuiba kura. Mahitaji ya tume huru ya uchaguzi sambamba na mahitaji ya katiba ya nchi, narudia kwa mara nyingine, hayapaswi kuwa hisani ya rais. CCM tumezungumza nao kwenye maridhiano, lakini wanaonekana wanaoga wa kwenda kwenye kukamilisha mchakato wa katiba. Mambo yote yanayotokea Tanzania leo, uhuni wote, upotezaji wa rasilimali, upotevu wa haki za binadamu, madaraka yaliyopitiliza ya rais, yote haya yanatokana na katiba mbaya ambayo tunayo. Juzi alitoka waziri wao wa sheria anasema eti Watanzania wote hatuna akili, wanahitaji miaka 3 ya kutufundisha akili ya katiba. Huyu ni akili matope, ndugu zangu. Tunaiambia serikali isicheze na nguvu ya umma, isione Watanzania hawa na milioni wengine ambao wamesambaa nchi nzima ni wajinga. Bunda, namalizia kwa kuambia siasa ya Tanzania leo imebaki mbio ya farasi wawili. Uchague, unasimama upande wa dhuluma, wizi wa kura, uuzaji wa bandari, uuzaji wa rasilimali za nchi na CCM, ama unasimama na Chadema, watetezi wa wanyonge, watetezi wa rasilimali, watetezi wa haki na uhuru wa watu. Kateni shauri. Tunataka tujenge chama, chama cha siasa, chama cha watu. Hiki chama sisi ni washikaji tu, tumepewa dhamana. Kila Mtanzania mkutano huu aione Chadema kama mali yake, kama chama chake. Ipokeeni Chadema kama kauli ya umma, kama sauti ya Mungu. Hiki chama kitakwenda kuibadilisha nchi hii, kwa sababu tutafanya mambo yetu kwa uaminifu, kwa kauli iliyo ya wengi. Tunawaomba wananchi wa Bunda, kilindeni chama hiki kwa gharama yoyote. CCM leo ni kundi la watu wanaofanya biashara kupitia siasa kwa jasho lenu. Lazima hawa watu katika miaka 2 ijayo tuwaondoe. Uwezo huo tunao, sababu nyingi sana tunazo, na tunahitaji kujipanga mapema. Ndio sababu kwenye ziara yetu hatufanyi mikutano ya hadhara pekee. Tuna kikosi kinapita ardhini, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, nyumba kwa nyumba. Hakikisheni wote mnajiunga na chama hiki. Sio chama cha MBOWE wala sio chama cha Lissu. Kila mmoja kione ni chama chake. Jisikieni faraja kwamba tuna chama ambacho kimejengwa kwa gharama ya vifo na damu za watu, kwa gharama ya risasi, kwa gharama ya magereza. Tumejenga chama hiki kwa damu. Kijengeni, kitunzeni, kikalete mabadiliko ya kweli. Chama cha Mapinduzi kilikofika hakina uwezo tena wa kugeuza nchi hii iwe na neema na furaha ambayo Mungu alipanga. Nawashukuru sana Wanabunda, asanteni kwa mapokezi mazuri. Naomba wote ambao mnakubaliana na MBOWE, ambao mnakubaliana na Chadema, kwanza hatua ya kwanza, kunja ngumi. Kama jirani yako hajakunja, kama kawaida, mguse mgongoni. Kunja ngumi. Hebu ngoja nione ni nani asiyekunja ngumi, ni nani anayechukia Chadema? Tumekufanyia kosa gani? Kunja ngumi mshikaji, kunja mzee, baba, mama, kule watoto wote, kunja wote ngumi, kunja ngumi kule juu, usishushe ngumi.
Brother aliyevaa shati la machungwa hapo, kunja ngumi wewe, wewe unaniangalia. Nyuma ya Masai hapo, kunja wewe, wewe mpaka ukunje. Haya, koroga kidogo. Kunja ngumi, koroga, koroga Bunda, koroga, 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 koroga. Koroga. Peoples. Bado. Mheshimiwa Lissu, umeona hiyo? Hujaona? Lissu hujaona? Hebu kunja ngumi bwana. Hapo, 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 hapo. Wote, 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 wote. Okay, kaa chonjo kama MBOWE. Koroga kidogo. Peoples. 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 Asanteni sana Bunda. Asalamu alaikum.